E bana, unaambiwa bana TanashaDonna ameamua tu kufunguka na kusema kwamba kwa kweli watu inabidi wamuache na maisha yake kwa sababu tunajua siku zote watu wamekuwa wakimwandama sana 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 TanashaDonna na kumchukulia poa, na pia watu wengi wakitaka kumpanda kichwani kutokana na kwamba TanashaDonna yeye sio muongeaji sana wala sio nini, lakini tuliona ameweza kusema kwamba yeye hahitaji kundi la watu wengi sana katika maisha yake, kwa sababu anajua kabisa kundi la watu wengi haliwezi kumsaidia lolote lile katika maisha yake, ila tu anajihitaji yeye mwenyewe, ajiamini yeye mwenyewe, afanye kazi yeye mwenyewe, na juhudi zake yeye mwenyewe ndo zitampeleka pale ambapo yeye anapahitaji. Lakini hawezi akawa na jopo kubwa la watu kwamba eti hao watu ndio wakampeleka mbinguni au wakampeleka popote ambapo pale ni pazuri. TanashaDonna ameonekana akiwa mwanadada mstaarabu sana, lakini watu wengi wamekuwa wakimchokoza na kumchukulia poa kama ambavyo wao wanamchukulia. Lakini TanashaDonna tujue kwamba ni mwanamke ambaye haongei sana, lakini ni mwanamke ambaye anaongeaga kwa vitendo. Ukisema hivi anafyatuka vile, ukifanya hivi yeye anafanya vile. Yani hawezi akakufuata wewe kitu ambacho eti unakitaka wewe alafu eti TanashaDonna akakifanya. Na hicho ndicho ambacho TanashaDonna anapendwa na kila mtu, kila mmoja ambaye ni shabiki wake ama ni fans wake, amekuwa wakimpenda sana TanashaDonna kwa sababu ni mtu ambaye hana unafiki, ni mtu ambaye kwa kweli hawezi eti akafanya fanya vitu tu kwa sababu wewe unataka afanye kitu ambacho tumeona watu wengi wamekuwa wakibwatuka bwatuka sana. Oh, TanashaDonna vile, TanashaDonna hivi, TanashaDonna ana yale, TanashaDonna ana hili, kitu ambacho kusema za ukweli vimekuwa vikimkosesha raha sana TanashaDonna, na at the end of the day aliona kabisa umekuwa sasa na utopolo, na akaamua kufanya vitu vyake yeye ambavyo anahitaji kuvifanya, akaachana na maneno ya watu na akaendelea kufanya mambo yake yeye ambayo yeye mwenyewe anahisi kabisa akiyafanya yatakuwa fresh, yatakuwa good. Kwa sababu tumeona watu wengi bwana wamekuwa wakifuatilia sana maisha ya watu, wameona yani wao badala ya kufanya maisha yao wao kila siku TanashaDonna hivi, TanashaDonna vile, TanashaDonna hivi, TanashaDonna vile. Na ndio maana wahenga walisemaga kwamba wambea wote Bongo mkali wao ni Zari the Boss Lady. Unajua ni kwa sababu gani? Zari the Boss Lady bwana, ukibwatuka tu akakusikia, ujue lazima utakuja kuitwa Kelima Ushuzi, utakuja kuitwa nini? Yani ndiyo iko hivyo. Kwa sababu tunamjua kabisa siku zote ya TanashaDonna Oketch sio mtu wa hivyo, lakini Zari the Boss Lady ndio mtu ambaye au mwanamke ambaye anawakomesha sana wale wambea, kwa sababu yeye akipata tu kitu pale pale hufanya kweli, kwa sababu anaona kabisa Watanzania wengi wanazingua. Yani mtu upo Instagram, basi at least kama upo Instagram wewe angalia, like, comment vizuri, lakini biashara ya kumpangia mtu lifestyle ni kitu ambacho kusema za ukweli kinakera sana, sio kwa Zari the Boss Lady tu au kwa nani, bali kwa kila mtu. Kitu hiki hapa hakiwezi kuwa kizuri hata kidogo. Siku zote tumeona kwamba wahenga wanasema kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini ukiweza kupangilia muda wako basi hautaweza kuamini muda huo huo mchache utaweza kupata mafanikio ambayo ungeweza kuyapata baada ya miaka 5. Hivyo kupiga kazi kwa bidii ndio ya kitu sahihi kabisa ambacho kitakufanya wewe ama kitakuokoa wewe. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, piga kazi kwa bidii mwana yumba, fanya kazi kwa bidii mwana yumba, utaona matunda yake kesho kama sio kesho kutwa. Lakini bana TanashaDonna amekuwa akiandamwa na mambo mengi sana, mara management yake haifanye kazi vizuri, mara TanashaDonna bwana ni mvivu sana, mara TanashaDonna hatumii vizuri jina la mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo amekuwa akijiwa na vitu vingi sana na amekuwa akiandamwa na vitu vingi sana ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikimuumiza sana kichwa TanashaDonna Oketch. Lakini okay, akasema let's go, mi wacha niache mambo yao wanaosema wao, mimi niweke mambo yangu haya ninayoyajua mimi, halafu tutaonana kwenye vitu vya msingi, kwa sababu tumeona watu wengi wakimwandama sana Donna wakidhania kwamba labda TanashaDonna atawapa tension, lakini wapi, TanashaDonna yeye amekuwa akiendelea kufanya mambo yake na amekuwa hawagai chansi watu kama hizo ambazo walikuwa wanafikiria ama walikuwa wanatarajia kwamba TanashaDonna angeweza kuwapa. TanashaDonna ameendelea kufanya mambo yake huku akisisitiza katika nyimbo zake. Tumeona kabisa tu juzi kati hapa aliweza kusema kwamba kuna nyimbo kubwa sana ambayo itakuja na kuna kitu fulani hivi amazing sana. Akasema it's like a surprise ambacho watu wengi hawataamini kitu ambacho TanashaDonna atadondosha. Unajua siku zote TanashaDonna bwana ni mtu ambaye yuko makini sana. Akikwambia kitu wewe take note, alafu utaona balaa lake. Balaa lake ni zito sana. TanashaDonna hajawahi kukosea, mimi nakwambia. Ni moto wa kuotea mbali, ni moto ambao unaweza kuchukulia simple, lakini nikwambie tu kwamba don't take it simple. Ni noma sana, yani unaweza usiamini kitu ambacho kinaweza kuhappen kwa sababu TanashaDonna ni mnyuku mnyuku, yani mnyuku vile ambavyo mimi nakwambia wewe kwamba TanashaDonna ni mnyuku kinoma noma, yani don't compare with trash, yani usicompare kabisa na kitu ambacho wewe unakijua wewe. TanashaDonna ni mnoma sana sana sana, ambaye hajawahi kutokea au ambaye wewe haujawahi kumzania. Siku zote TanashaDonna ameonekana akiwa mwanadada ambaye anajiamini, talented sana, lakini pia ana vitu vingi ambavyo watu wengi hawaamini kama anaweza kuwa navyo, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakibe surprised na wakimwona kwamba anawezekana kweli akawa ni mnoma na nusu, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwa nini TanashaDonna ni mwanamke fulani mstaarabu, lakini ambaye ana vitu vikubwa sana ambavyo anavifanyaga, kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa why this was happened. But by the way, ndivyo hivyo kinachotokea hicho, kwa sababu tunajua watu we are differ, watu wako tofauti sana. Hivyo vitu kama hivyo vikiweza kutokea ndiyo vinatokea kwa watu tofauti tofauti, na watu wengi wakashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini yani ya mambo yote yanaweza kutokea. Lakini hayo yote bana yanatokana na kile ambacho mtu mwenyewe ameweza kulelewa katika mazingira hayo, lakini pia ustaarabu wa mtu unakuwa upo ndani ya moyo au ndani ya roho. Kwa hiyo ni ngumu sana kumbadilisha mtu mstaarabu kumpeleka katika ujinga, lakini pia ni ngumu sana kumpeleka mtu mjinga kumpeleka katika ustaarabu. Ndo kitu ambacho mara nyingi huwa kinatokeaga, na hivyo TanashaDonna kuonekana kabisa akiwa mwanamke ambaye ni bora sana na hajawahi kutokea katika mazingira ambayo watu wote tunaoyaona. TanashaDonna amekuwa noma na noma zaidi, na amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akiwa na tabia nzuri, hivyo watu wengi kumpenda sana TanashaDonna kutokana na vile anavyo act. Hivyo TanashaDonna tunamwombea kwa Mungu azidi kufanya vitu vyake ambavyo yeye anaamini vitamfikisha pale, na sisi kama fans tuko nyuma yake kusema za ukweli. Basi mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.